Naitwa Angelina Mwandezi.
Unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo ilikuwa kipekee sana, ilikuwa ya furaha. Tunashukuru Mungu tumehitimisha vyema.
Amina. Unawaambia nini kina mama wengine ambao kwa namna moja au nyingine hawajaweza kushiriki baada ya leo?
Nawapa rai kwamba siku nyingine wito wa kuweza kufika, maana mimi nilikuwepo tangu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa kweli ni siku ya kipekee sana, tunabarikiwa na Mungu. Tunawakaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Kweli tunamshukuru Mungu, imefana, watu wamefurahi, wameenjoy na sale zetu. Kwa kweli tunamuhimidi Mungu kwa sababu tumemwona Bwana kupitia sale zetu, tumependeza. Kwa kweli mwalimu.
Na wale kina mama ambao kwa namna moja au nyingine hawajaweza kushiriki unawapa wito gani?
Na wapenda kuwatia moyo na wao wasikate tamaa, waendelee kutafuta, maana kuna jambo ambalo liko mbele yetu ambalo Mungu mchungaji ametutangazia ko, na wapa moyo na wao washone ili tupendeze sote kwa pamoja.
Asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru sana.
Asante. Tunaendelea kusogea taratibu, tutawafikia. Kuna mama mwingine naona yuko hapa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Bahati Delemariki Olotu.
Naam, leo ni kilele cha maadhimisho ya maombi dunia kina mama. Na kina mama mmependeza kweli na sare yenu. Unaizungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa baraka kwetu kwa kina mama, maana tumejitolea mama wengi kuvaa sare kwa ajili ya siku ya wamama duniani.
Naam, na wale ambao kwa namna moja au nyingine hawajaweza kushiriki unawaambiaje?
Nawakaribisha wajionee na wajue kwamba kuna baraka tele. Siku ya wamama ni siku ya maombi ya dunia, pia unapata baraka kupitia maombi ya dunia.
Asante sana mama, Mungu akubariki. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Habari za leo?
Ni nzuri kabisa mama mwenyekiti, jina lako kabisa ni nani?
Naitwa Margaret Kabelege, ni mama mwenyekiti wa idara ya kina mama na watoto usharika wa Himo.
Asante mama, leo ni kilele cha maadhimisho ya maombi ya dunia ya kina mama. Unazungumziaje siku ya leo?
Kwa kweli siku ya leo ni siku ambayo ameifanya Bwana, nasi kina mama tunaishangilia sana kwa ajili ya kuiona siku hii yetu nzuri sana ambayo ni ya maombi ya kina mama dunia nzima. Na tumeiazimisha vizuri sana kama usharika wa Himo. Tunamshukuru Mungu kama ulivyoona katika ibada ile, kina mama wamependeza, kina baba wamependeza, watoto wamependeza. Basi tumeuona uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu.
Una wito gani kwa wale kina mama ambao kwa namna moja au nyingine hawajaweza kushiriki siku ya leo?
Ninaomba niwatie moyo akina mama wote ambao hawajashiriki siku hii ya leo waweze kushiriki katika siku hii muhimu sana, hata Jumapili nyingine zote ambazo tunaazimisha uwepo wa Mungu, maana kina mama ndio nguzo ya taifa, hata katika kanisa kina mama wao ndio mstari wa mbele. Nashukuru.
Tukitazama maadhimisho ya leo, kuna mama vijana wadogo kabisa tumeona wameshiriki na wamevaa sare wamependeza. Una wito gani kwa mabinti wadogo wadogo ambao kwa namna moja nyingine ndio wakati wao sasa wanajipanga panga kuingia kwenye eneo hilo la kina mama? Unawaambia nini?
Ninawaambia kwa kweli mabinti wadogo tunawahitaji sana katika kanisa ili kuendeleza kuhubiri Injili ya Mungu, na hususan katika malezi ya familia. Wao ndio wanategemewa zaidi kwa sababu wao ndio chipukizi wanaoendelea kukua katika malezi ya familia.
Asante sana mama, Mungu akubariki.
Asante sana mtangazaji na kushukuru.
Asante. Tunaendelea kusogea, tuko na mama mwingine naye amekuja na tabasamu la kutosha kabisa. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Dorcas Godwin Moshi.
Leo ni maadhimisho ya maombi ya dunia kwa kina mama. Unazungumziaje siku ya leo?
Siku ya leo imekuwa ya baraka sana sana sana. Tunamshukuru sana mchungaji wetu George Mamuya kwa kutuunganisha wanawake wote, tumekuwa kitu kimoja tukiongozwa na mama mwenyekiti wetu Mama Kabelege. Tunamshukuru Mungu, wanawake wengi wamejitoa sana, na tunategemea tunavyoendelea kukutana kila Jumatano tutaendelea kupata mafundisho mazuri zaidi.
Unatoa wito gani kwa kina mama ambao kwa namna moja nyingine hawajaweza kushiriki siku ya leo katika ibada zetu?
Tunawaombea. Kikubwa ni kuwaombea waweze kufika kwenye ibada siku zote, na wale ambao pia hawakuweza kuvaa sare, tunajua Mungu atawawezesha, atawasaidia, wataweza kushona sare kama alivyotangaza mchungaji kwamba kutakuwa na siku ya wanawake tena na wanaume tutakuwa pamoja. Na wale ambao hawakuweza kushiriki siku ya leo, tuna imani kwamba tutawavuta, wataweza kushiriki pamoja na sisi.
Asante. Asante. Tunaendelea kuzunguka tukiangalia angalia maeneo yetu ya kanisa kama hivi tunaona wako akina mama wanapendeza kabisa kwenye sare. Hapa wako na mchungaji. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Mchungaji Masawe hapa, ndio tuko tunaendelea. Ngoja nivue kofia kabisa.
Leo ni siku nzuri ya kina mama, wanapendeza, wana sare yao, na sisi wanaume tunatamani pia kushona shati kama magauni yao. Wewe unasemaje?
Asante. Unaona mchungaji anatamani kabisa kuwa na shati zuri la sare ya kina mama. Bila shaka wiki ijayo tutamuona yuko na sare. Asante. Hapa tuna mama tuko naye. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Madam Kahesi.
Leo ni maadhimisho ya maombi ya dunia kina mama. Unazungumziaje siku ya leo?
Kwa kweli maadhimisho ni mazuri na tunamshukuru Mungu ametuwezesha kama kina mama wa usharika wa Himo tumeweza kufanya yale ambayo tulikuwa tumejipanga katika maandalizi yetu, ikiwa pamoja na kuongoza ibada zote za usharika leo Jumapili. Tulianza Ijumaa na hatimaye leo tunahitimisha.
Na kuna kina mama ambao hawajapata fursa ya kushiriki, unawaambiaje?
Mimi nitoe wito kwa kina mama. Akina mama tunaweza tutumie fursa tulizopewa katika maeneo mbalimbali kama wazee wa kanisa, kuongoza liturujia, kuhubiri, kila kazi tunaweza.
Asante. Kina mama tutumie fursa katika maeneo mbalimbali. Tuko hapa na mama mwingine. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Unaitwa nani mama?
Mama Mchungaji Masaoe.
Mama Mchungaji Masawe, siku ya leo unaizungumziaje?
Siku ya leo ni siku nzuri yenye furaha, tumepata kibali kwa Mungu kujumuika na wamama wenzetu kufanya maombi. Tuliwaombea pia wachungaji, tukaombea watoto na tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha.
Unatoa wito gani kwa kina mama wengine?
Ninawaomba wamama wote tujumuike pamoja, tuifanye kazi ya Mungu, maana ndio kazi Mungu aliyotuachia.
Asante sana mama, Mungu akubariki.